Mafuriko yameshika kasi kwelikweli. Kufuatia mafuriko hayo, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameeleza kuwa timu ya wataalamu wa wakala wa barabara TANROADS na makandarasi itatumia saa 72, akimaanisha siku 3, kukamilisha zoezi la kurejesha miundombinu ya barabara ya Lindi Dar es Salaam ambayo imeharibiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha zilizoambatana na kimbunga Hidaya. Waziri Bashungwa amesema hayo mkoani Lindi mara baada ya kuwasili na kukagua uharibifu wa miundombinu ya barabara ya Lindi Dar es Salaam na kuzungumza na wananchi na wasafiri wa mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma na Dar es Salaam wanaotumia barabara hiyo na kutoa pole na kuwataka kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea na jitihada za kurejeshwa miundombinu. Bashungwa ameeleza kuwa mawasiliano ya barabara hiyo yamekatika katika maeneo matano ambayo ni pamoja na eneo la barabara ya Somanga Mtama, eneo la Mikereng'ende kutokea Somanga na eneo la Lingahula kutokea huko mkoani Lindi. Aidha, Bashungwa amewahakikishia wananchi kuwa serikali itafanya kila jitihada ifikapo Jumatano jioni mawasiliano ya barabara yawe yamerejea na shughuli za biashara ziendelee kama kawaida. Akizungumza katika eneo hilo, mkuu wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo ameeleza kuwa maji yaliyokuwa akipita juu ya barabara yalizidi kiwango na kusababisha madaraja kushindwa kuhimili wingi na kasi ya maji hayo na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo matano ikiwemo Somanga, Mikereng'ende pamoja na Lingahula. Nyundo amemwelezea Waziri Bashungwa kuwa kazi ya awali iliyofanyika ni kuwasiliana na taasisi zinazohusika kwa mkoa wa Ruvuma, Mtwara na Lindi ili kutoa taarifa kwa wasafirishaji na watumiaji wa barabara hiyo kusimamia safari zao mpaka pale miundombinu itakaporejeshwa katika hali yake ya kawaida. Mtazamaji, ni taarifa hiyo kutoka huko mkoani Lindi. Kama tunavyofahamu, mafuriko sambamba na kimbunga Hidaya, hali ndio hivyo tena.